Ametupatia kuweza kusikia neno lake, na siku ya leo tutaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukizungumzia juu ya dhambi vinara, yaani kiburi, zinaa na kupenda fedha. Tayari tulishajifunza kuhusiana na dhambi ya kiburi, lakini tayari pia tulishajifunza kuhusiana na dhambi ya zinaa na jinsi ya kuweza kushinda kiburi, lakini pia jinsi ya kuweza kushinda dhambi ya zinaa. Na kwenye hizo dhambi vinara, yani dhambi ambazo zinaongoza, tulibakisha dhambi moja ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Na siku ya leo tutaangalia kwa undani madhara ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, au madhara ya kupenda fedha zaidi ya kumpenda Mungu. Na andiko letu la msingi au maandiko yetu ya msingi yanayotuongoza tunayapata kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 27 mstari ule wa 5. Sambamba na hiyo Mathayo 27:25, pia tutasoma mstari mmoja kwenye Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10. Nitaanza kusoma Mathayo 27 mstari ule wa 5. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Timotheo wa kwanza 6:10. Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Tunasoma hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Madhara ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Katika maandiko ambayo tumeyasoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 5, huo mstari tuliousoma ni sehemu tu ya kile kilichompata moja ya mitume wa Bwana Yesu kati ya wale mitume thenashara ambao Yesu Kristo aliwachagua. Na tunaona katika wale mitume 12 ambao Yesu aliwachagua, kuna mmoja ambaye aliweza kupatwa na matatizo ambayo yalimsababisha aweze kupotea. Kinyume na ujio wa Yesu, kwa sababu kwenye Mwanzo 3:16 tunasoma, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona katika wale thenashara, Yuda Iskariote peke yake ndiye aliyepotea. Na hata kwenye maombi ya Yesu kwenye Yohana ile 17, wakati anataka kuondoka hapa duniani, anasema, Baba, wote ulionipa sikumpoteza hata mmoja isipokuwa Yuda Iskariote. Na maandiko unaposoma yanaposimulia habari za Yuda, hayasimulii tu kwamba huyu Yuda alikuwa ni mmoja kati ya wale thenashara, lakini maandiko yanamsimulia Yuda kwamba katika wale thenashara ndiye aliyepewa kazi ya kubeba mfuko ambao Yesu alikuwa nao, mfuko wa fedha. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtunza hazina. Na maandiko yanaendelea kumwelezea Yuda Iskariote yakionyesha tabia yake ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Mungu atusaidie sana. Pamoja na kwamba alipata neema hiyo ya kuwa karibu na Yesu na kutembea naye, lakini maandiko yanasema ya kwamba alikuwa na tabia ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Na hilo linathibitishwa ya kwamba aliweza kwenda kwa maadui wa Yesu kuomba fedha, kwamba wampatie fedha ili aweze kumsaliti Yesu. Kwa hiyo hilo linaonyesha wazi ya kwamba Yuda Iskariote yeye alikuwa anapenda fedha zaidi kuliko kumpenda Mungu au kuliko kumpenda Yesu. Kwenye Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa 5 tunapata onyo la kupenda au la kuwa na tabia ya kupenda fedha. Maandiko yanasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha, Muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Mstari wa 6 anasema, hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na kwenye Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 3 mpaka wa 6 kuna maandiko yanayothibitisha tabia mbaya ya Yuda Iskariote ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Basi Mariamu akatwaa ratili ya Mariamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya Mariamu. Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona Mariamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyesema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona maandiko hayo yanaonyesha tabia ya Yuda Iskariote. Kumbe kwenye ule mfuko wa fedha aliyokuwa amekabidhiwa, yeye alikuwa amezoea kudokoa. Na mimi wanajiuliza sijui kwa nini Yesu alimwacha mwizi. Hivi kweli unaweza ukamwacha mwizi anayekuibia ukamvumilia? Lakini hiyo tu inaonyesha kwamba ndani ya kanisa na watu wenye tabia mbaya pia wapo. Kuna msemo unaosema kwenye msafara wa mamba na kenge pia wamo. Kwa hiyo inawezekana Yesu alimwacha Yuda makusudi, na alikuwa anajua ni mwizi. Na hapa unaona huyu Mariamu ametoa manukato ya bei ghali mno, na anasema ile manukato ilipofunguliwa kile chumba chote harufu ikaenea. Unajua kuna perfume ambazo au manukato ambayo ni ya bei kubwa, kuna mengine ni ya nguo, ya kupuliza kwenye nguo, na wanaweza ukapuliza tu mara moja hiyo nguo ikakaa miaka nenda rudi, ile harufu haitoki. Sasa Yuda Iskariote alipoona kitendo kilichofanywa na Mariamu, akasema hii manukato, haya manukato yangeweza kuuzwa, hiyo hela ingepatikana iletwe kwenye mfuko wetu hapa, alafu tuwape maskini. Lakini maandiko yanasema hakusema hivyo kwamba kweli alikuwa na dhamira hiyo kwamba anawahurumia maskini, bali alisema hivyo tu kwa sababu yeye alikuwa ni mwizi, ili aweze kuiba vizuri.
ili apate cha kuiba, ili iwe rahisi kwake kuiba. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaona tabia ya Yuda Iskariote ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, na tabia hiyo mbaya ikaendana pia na wizi kama ambavyo tumesoma. Lakini unajua tabia mbaya inazalisha tabia nyingine. Siku zote ndivyo inavyokuwa. Tabia mbaya ni lazima inazalisha, inavuta tabia nyingine pia mbaya. Na unaona hiyo tabia ya wizi, Yuda Iskariote hakuishia tu kwenye tabia ya wizi, lakini tunaona tabia nyingine tena imejitokeza ambayo hakuwa naye, ya usaliti. Kwenye Mathayo sura ile 26, Mathayo 26 mstari wa 14 mpaka 16. Mathayo 26 14 mpaka 16 tunasoma hivi: Wakati huo mmoja wa wale thenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Mstari ule wa 47 mpaka 50 pia kwenye hiyo hiyo Mathayo 26. Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona hapo Yuda sasa Iskariote, ile tabia yake ambayo yeye alikuwa anaona kama vile anafanya kwa siri, sasa imekuwa wazi, kila mtu anaona. Unajua maandiko yanasema hakuna lililositirika ambalo halitafunuliwa. Kwa hiyo kama huko nyuma Yuda Iskariote alikuwa anajifanya kama ni mtu mwema, kama vile anavyosema kwamba hii Mariamu ingeuzwa, zile pesa ambazo zingepatikana zingeweza kusaidia maskini. Unajua kuna watu wengine waovu huwa wanajificha, wanavaa mavazi ya kondoo, kumbe kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa kwa kauli ya Yuda Iskariote, moja kwa moja unaweza ukafikiri kwamba kweli Yuda Iskariote alikuwa na huruma kwa maskini. Kumbe hakuwa na huruma kwa maskini. Na kwa sababu hakuwa na huruma kwa maskini, angewezaje kuwa na huruma kwa Yesu? Na ndio maana tunaona ya maandiko yanasema kwamba Yuda Iskariote alipopewa tu zile fedha, vile vipande 30 vya fedha, akaanza kutafuta nafasi ya kumsaliti Yesu. Dhambi yoyote ile mtu hawezi kufanya bila Kupata nafasi. Mungu atusaidie sana. Na tunaona hapo alipopata nafasi akaja na lile kundi la watu ambao wamempatia pesa. Alivyokosa aibu. Unajua dhambi inamfanya mtu akose aibu. Heri basi hata angewaonyeshea kwa mbali, lakini anawaambia lile genge alilokuja nalo kwamba atakaye mbusu ndiye. Timiza kusudi lako. Fanya lile uliloijia, acha kujibaraguza baraguza, yani kujifanya kama vile unachotaka kukifanya ukijui. Fanya, timiza kusudi lako haraka. Na ukiendelea na hiyo habari, unaona madhara ambayo Yuda Iskariote aliweza kuyapata. Madhara makubwa ambayo Yuda Iskariote aliweza kuyapata. Kwenye ile Mathayo 27 mstari ule wa 5 tumesoma kwamba akatupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Kumbe hata zile fedha alikuwa nazo tu mfukoni tayari, alikuwa hata hajatumia, anazo mfukoni. Sasa unaona madhara makubwa ambayo Yuda aliyapata. Madhara hayo yote aliyapata Yuda Iskariote kwa sababu tu ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Ndio chanzo, ndio sababu. Najua kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, shilingi ya ua, lakini shilingi pia ni maua. Kwa hiyo tunapozungumzia kupenda fedha, hatuzungumzii upande mmoja tu wa mabaya, lakini pia tunazungumzia upande mwingine usio na madhara. Yaani tunazungumzia upande mmoja wenye ushindi kuhusiana na kupenda fedha, lakini tunazungumzia pia upande mwingine wa ubaya wa kupenda fedha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo katika somo hili tutaangalia mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni wa kupenda fedha kwa mtazamo hasi au mtazamo mbaya ambao una madhara, kama ambavyo tumeona Yuda Iskariote aliweza kupata hayo madhara, aliweza kudhurika. Kabla ya kujinyonga, tunaona Yuda Iskariote kwanza alipata mateso ya nafsi.
Kukosa amani, kuchanganyikiwa, kukosa la kufanya, kujuta, na mwisho akakiri kwamba nimeisaliti damu isiyokuwa na hatia. Na kibaya zaidi, pamoja na kujuta, ni ule uamuzi mbaya aliochukua wa kwenda kujinyonga. Na sijui kwa nini alifanya hivyo, lakini Waswahili wanasema sikio la kufa alisikii dawa. Na vile vile maandiko yanasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla na wala hatapata dawa. Ninaamini Yuda Iskariote kwa sababu alikuwa na Yesu, Yesu hakuacha kumwonya kwa maneno na kwa vitendo. Na moja ya tukio ambalo linaonyesha na kuthibitisha kwamba Yesu alikuwa anamuonya ni pale Yesu alipoandaa karamu ya mwisho kabla ya kuteswa kwake. Yesu alisema wazi akiwaambia wanafunzi wake ya kwamba miongoni mwenu kuna mmoja atanisaliti. Na Yuda Iskariote alikuwa anajua kwamba ni yeye, lakini akajifanya ajui, akaficha dhambi zake. Ndio maandiko yanasema kwenye Mithali 28:13, hafichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Kipindi hicho wakati Yesu anasema hivyo ya kwamba mmoja wenu atanisaliti, kama Yuda angejitokeza na kusema ya kwamba ni mimi, ninaona hiyo roho ndani yangu inanisumbua, roho ya usaliti, ninaamini kama angekuwa ameona hilo na kuchukua hatua ya kutengeneza, ingewezekana angeweza kutofika huko alikofika. Lakini kuna mambo mengine ambayo tayari Mungu alishaona moyo wa Yuda kwamba atakuwa na moyo wa jinsi hiyo, na ikabidi tu maandiko yanayomhusu Yuda yaweze kutimia, yaweze kutimizwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona mwisho wa Yuda Iskariote ukawa ni mbaya. Maandiko sehemu nyingine anasema matumbo yake pia yakapasuka, yakapasuka, yakawa wazi, kafa kifo kibaya. Lakini ni kwa sababu tu alianza kwa dhambi ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Tukija kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, andiko ambalo ni sambamba na Andiko lile la Yuda kujinyonga, tunaona pia madhara ya dhambi hii au tabia hii ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, ambayo pia kwenye Waebrania 13:5 kuna maonyo yanayo wataka waamini wasiwe na tabia ya kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10, tunaona pia kwenye mstari ule wa 10a anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Anasema shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Kwa hiyo hilo shina Yuda Iskariote alikuwa nalo, shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Nini maana ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu? Ni pale mtu anapotawaliwa na fedha badala ya yeye kuitawala. Kutawaliwa na fedha. Unajua, kabla ya uasi wa Edeni kwenye ile Mwanzo 1:26 tunaona maandiko yanasema kwamba baada ya ule uumbaji Mungu akaona kila kitu ni chema, na alifanya hivyo vitu vyote ilikuwa kwa ajili ya mwanadamu ili aweze kuvimiliki, aweze kuvitawala. Kwa hiyo unaona, kabla ya uasi mwanadamu alikuwa na uwezo wa kutawala kila kitu, vitu vyote ambavyo Mungu alikuwa ameviumba. Lakini baada ya uasi tunaona huo uwezo wa kutawala ndipo ulipopotea. Sasa ikawa mtu anaweza akatawaliwa na kitu ambacho kiliumbwa kwa ajili yake au kilitengenezwa kwa ajili yake. Kwa hiyo unaona mwanadamu ambaye alitakiwa aitawale pesa kama ilivyokuwa kwa Yuda Iskariote, pamoja na kuchaguliwa kuwa mtunza hazina wa Yesu, alitakiwa atawale, na alichaguliwa vile kwa sababu Mungu alikuwa anajua katika uumbaji wake amempa kutawala. Kwa hiyo zile fedha zisingemfanya Yuda Iskariote amkosee Mungu, kwa sababu alipewa kutawala. Zile fedha zisingekuwa na nguvu kumzidi Yuda Iskariote, lakini yeye ndiye aliyetakiwa azizidi zile fedha, azitawale zile fedha, ziwe chini ya miguu yake. Maana ya kutawala ni kitu kinakuwa chini ya miguu yako, sio juu. Hizo hela zikutakiwa zimpande kichwani, lakini tunaona akaruhusu zile pesa zikampanda kichwani, na zilipompanda kichwani zikaondoa upendo wake kwa Mungu, na upendo wake ukawa kwa zile fedha. Na kitu chochote ambacho kiko juu yako zaidi ya Mungu ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo Yuda Iskariote Mungu wake akawa ni hizo pesa. Yaani amependa fedha kuliko hata kumpenda Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kiendelea kusoma kwenye hiyo Timotheo wa kwanza 6:10, kwenye mstari huo kuna kipengele B ambacho kinasema ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Unajua majaribu yote haya kwenye hizi dhambi tatu, kiburi, zinaa, kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, yanatawaliwa na tamaa. Tamaa. Maandiko yanasema basi enendeni kwa Roho, kwa maana hamtaweza kamwe kuzitimiza tamaa za mwili. Kwa maana mwili siku zote huwa unatamani ukishindana na Roho. Kwa hiyo ili kuweza kuushinda mwili ni lazima kutii na kuongozwa na Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa anasema kutokana na wengi walioitamani, waliokuwa na tamaa ya fedha, wameweza kufarakana na imani, kujitenga na imani. Kujitenga na imani ni watu ambao walikuwa karibu na Mungu, lakini sasa wanakuwa mbali na Mungu. Kama ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa kwenye ile bustani ya Edeni, kabla ya uasi walikuwa karibu na Mungu. Karibu na wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu nawe. Kwa kupenda tu fedha aliniacha. Huyu Dema alikimbilia kwenye machimbo apate dhahabu ili aweze kupata fedha. Tunaona madhara, tunaona ile dhara jingine ambalo limetajwa linasema kujichoma kwa maumivu mengi. Tunaona maumivu ambayo aliyapata Yuda Iskariote. Nimeshasema maumivu akiwa hapa hapa duniani, akaanza kupata mateso hapa hapa. Kuna watu wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo alianza kuteseka akiwa hapa hapa duniani, na baada ya kujinyonga tena kule kuzimu ikampokea, akaendelea na mateso mengine kule. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapomwangalia Yuda, yale maumivu aliyoyapata na hatimaye kujinyonga, ndio maandiko yanasema kujichoma kwa maumivu mengi. Yaani alijichoma yeye mwenyewe. Yaani yale maumivu alijitakia, aliyatafuta mwenyewe. Kuna msemo mwingine wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa hiyo yeye alichokitafuta akakipata. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoangalia kile kilichompata Yuda Iskariote, maandiko yanasema kwamba Yale yaliyoandikwa kwenye Biblia yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani hizi, ili aweze kuwa funzo. Kwa hiyo kile kilichomtokea Yuda Iskariote, Yuda Iskariote anawakilisha watumishi wengine wanaofanana na Yuda Iskariote, ambao tayari wameshakutana na mateso yanayotokana na kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Kuna wengine ambao wameshindwa kuendelea na huduma kwa sababu ya kushindwa kuitawala fedha, kama ilivyokuwa kwa Yuda Iskariote. Na mara nyingine watumishi wa Mungu wanapokosea sehemu moja, wanapoharibu sehemu moja, wanahamishiwa kwingine. Lakini kuhama sio dawa, kwa sababu unaweza ukahama nyumba hii kwa sababu ya kunguni, lakini ukaondoka na kitanda chako chenye kunguni na mayai ya kunguni, ukaenda huko, tatizo liko pale pale. Pia unapokuwa au mtu yeyote anapokosea, swala sio kuhama dhehebu. Kuna wengine wanahama madhehebu. Swala ni kutengeneza. Hata kama utaamua kuhama, tengeneza kwanza pale ulipokuwa, ili ukienda kule shetani asiwe na sababu ya kukushtaki, kwa sababu hata ukihama shetani anajua na ameshajua shida yako ni nini. Kwa hiyo kama jaribu lako ni la kiburi, shetani anajua. Kama jaribu lako ni la zinaa, shetani anajua. Kama jaribu lako ni kupenda fedha, shetani anajua. Kwa hiyo hata huko unakoenda, kwa sababu shetani anajua, ataandaa tayari. Kama ni zinaa, atakuandalia tayari. Kama wewe ni mchungaji mwanaume, utaandaliwa wanawake. Kama wewe ni mchungaji mwanamke, utaandaliwa wanaume. Kama tatizo lako ni zinaa. Kama tatizo lako ni kupenda fedha, utategwa kwa fedha hiyo hiyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapojifunza somo hili, madhara ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, haya madhara pia hayawahusu tu waamini, yanawahusu mpaka watumishi wa Mungu, wachungaji na wengine wanaojifichia kwenye umaarufu, kwenye ukubwa. Wameshakuwa wakubwa, japo wanatafunwa na hizi dhambi, lakini wanabaki kujisifia ukubwa wao kwamba mimi ni mkubwa, nani ataniona? Nani atanigundua kwamba mimi ni mkubwa? Lakini unaona kilichotokea kwa Yuda Iskariote, dhambi yake ikawa dhahiri na hukumu yake pia ikawa dhahiri. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaishi katika siku za hatari, na haya madhara ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu yapo ndani ya kanisa, lakini pia yapo mpaka nje ya kanisa. Na kwa nini yanatokea?
Ukisoma katika Mathayo 24 mstari ule wa 12, Yesu anapoambia dalili za mwisho, akiwaambia dalili za mwisho wanafunzi wake, anawaambia na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa nini watu wapende fedha kuliko kumpenda Mungu? Kwa sababu ya maasi yanayoendelea yamepoza upendo wa watu wa Mungu. Watu wa Mungu badala ya kumpenda Mungu kwa upendo wa kwanza kama amri zake zilivyo, kwamba amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa roho yako yote, wao wameondoa ule upendo wa kumpenda Mungu na wanapenda vitu vingine. Na moja ya vitu vingine wanavyovipenda ni fedha. Na tayari kufanya hivyo kumeshawaletea madhara makubwa kama ambavyo tumeona. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye Timotheo wa pili 3:1-2 Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anamwambia, lakini ufahamu neno hili ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari, zitakuwa ni nyakati za hatari, kwa sababu watu watakuwa, anaeleza mambo mengi, wakijipenda wenyewe, lakini kuna kipengele kinasema wakipenda fedha, wakipenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Na ukisoma kwenye Mathayo 24, Mathayo 24, Mathayo 24, Mathayo 24:29 tunasoma hivi: lakini mara baada ya dhiki ya siku zile jua litatiwa giza. Niishie tu kwenye kipengele hicho. Jua litatiwa nini? Giza. Baada ya siku zile jua litatiwa giza. Jua linaweza likasimama badala ya haki. Tuko pamoja? Na hapa anaposema jua litatiwa giza, ina maana haki itaondolewa au haki itaondoka. Itaondolewa na kitu gani? Itaondolewa na fedha. Kama tulivyoona, anasema shina moja la mabaya kila namna ni kupenda nini? Fedha. Na kwa sababu watu wamependa fedha, kwa hiyo wako tayari hata kupoteza haki ya watu wengine. Kinyume cha haki ni dhuluma. Kwa hiyo anaposema jua litatiwa giza, ina maana haki itaondoka. Kitakachoondoa haki ni nini? Ni fedha. Unaanza kuona nguvu ya fedha. Watu wako tayari hata kuua wakipewa fedha. Mungu atusaidie sana. Na wanafanya hivyo kwa sababu wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Umeona? Ndio maana kunakuwa na ufisadi. Wale waliopewa mamlaka wanakuwa na tamaa ya kujilimbikizia mali bila kujali watu wengine. Kunakuwa na ukatili, mauaji ya kikatili yanayofanywa kwa watoto, kwa walemavu, kwa imani za kishirikina pia, kwa lengo la kupata pesa. Hao wanaofanya hivyo kwa sababu wao wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu.
Wizi, unyang'anyi ni kwa sababu ya tamaa ya kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Udhalilishaji wa utu wa mtu. Watu wanadhalilishwa au kujidhalilisha kwa sababu tu ya fedha. Hawathamini hata utu wao, ya kwamba wao wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu na wakapuliziwa pumzi ya Mungu mwenyewe. Lakini hao hao watu kwa kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu wako tayari kudhalilishwa, kudhalilisha miili yao. Picha za utupu zinazowekwa kwenye mitandao. Mimi nilikuwa najiuliza, hawa watu kweli wana akili sawa sawa? Mtu mwenye akili sawa sawa anaweza akafanya hivyo kweli? Lakini kuna mtu mmoja akaniambia hawa wanalipwa hela nyingi sana. Yaani wakikubali kurekodiwa hizo picha za utupu, picha za ngono, wanalipwa pesa nyingi sana. Sasa unapoona watu wa jinsi hiyo, ni wazi unagundua kwamba upendo wao kwa Mungu haupo. Upendo wao uko kwenye pesa, kitu kinachopita. Unaona Yuda Iskariote, vile vipande 30 vya fedha alivyopewa ili amsaliti Yesu, maandiko yanasema wala hakuvitumia. Hakutoa hata kiasi kidogo, hata kunywea tu soda basi. Useme angalau labda alishafaidi kidogo hela zake zile alizozipata isivyo halali. Lakini maandiko yanasema hizo hela hazikumsaidia kwa sababu aliwarudishia. Na wale watu wakakataa, wakasema si wewe mwenyewe ulikuja kutuomba hela bwana, sasa sisi inatuhusu nini? Maandiko yanasema akazitupa zile pesa akaenda kujinyonga. Kwa hiyo pesa imewaletea watu maumivu mengi. Wengi wamejichoma kama maandiko yanavyosema. Wamejichoma kwenye nafsi zao na wameharibu hata miili yao. Pesa ndiyo inayowafanya watu wawe na ubinafsi. Pesa ndiyo inayoleta ugomvi baina ya mtu na mtu. Pesa ndiyo inayoleta usaliti kama ambavyo tumeona hata kwa ndugu wa karibu. Na ninapozungumzia ndugu wa karibu, nazungumzia ndugu wa kiroho na ndugu pia wa kimwili. Hata kanisani kuna ndugu ambao hawaelewani kwa sababu tu ya pesa. Kuna mtu alimwamini mwenzake akajua huyu ni mpendwa, acha nimsaidie, amepewa pesa. Kama watu wanavyosema, kukopa harusi, kulipa matanga. Kurudisha hiyo hela imekuwa mtihani. Tayari ugomvi unatokea, tayari amani haipo. Na tunaona hata ndani ya kanisa utapeli unaoendelea, matapeli wengi wanaokuja wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Tunaona wanaotapeli watu kwa kivuli cha dini, kwa kivuli cha kuwaombea watu, wakiwauzia vitu vinavyodhaniwa vina nguvu ya Mungu.
Vitu vyenye upako, wakiwauzia maji, wakiwauzia chumvi, wakiwauzia mafuta, wakiwauzia leso. Hiyo yote ni kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Kujipatia mali kwa njia za udanganyifu. Na haya yote ni uasi wa neno la Mungu. Ni watu wangapi ndani ya kanisa ambao wako tayari kuacha ibada kwa sababu ya masumbufu ya kutafuta mali, masumbufu ya kutafuta fedha? Kwenye Luka 21:38 anasema, angalieni msilemewe na masumbufu ya maisha haya. Ni watu wangapi wanaotafuta fedha au utajiri nje ya mapenzi ya Mungu, kwenye kazi ambazo sio halali na njia za mkato?